Nitaufundisha ujumbe unaoitwa Kulipa Gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo hili kulipa gharama ni somo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mtu yeyote aliyeokoka. Kama umeokoka, umeitwa katika jeshi la Mungu, kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ya kufanya.
Amen.
Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu hana vita ya kupigana. Lazima ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye unategemewa na wengi kwa sababu ya kuleta ukombozi na mabadiliko katika watu ambao umewabeba.
Amen.
Lazima upigane kiasi cha kwamba, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
ujenge msingi ambao utakuja kufurahiwa na watoto wako na watoto wa watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu alikuja kutuita sisi na kutuingiza katika jeshi lake la kuleta ukombozi.
Amen.
Na ndiposa Yesu alipokuja hakukaa kama muungwana, alikuja kuleta ukombozi, alikuja kuokoa. Na mahali popote pana ukombozi lazima pana vita. Haleluya.
Amen.
Lazima pana vita. Kama unasikiaga katika Waefeso wanasema hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha. Wakati unasikia vaa silaha ni kuonesha kuna vita, na kama hauna silaha unayepigana naye ako na silaha. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo hata wewe lazima uwe na silaha, na lazima unapokuja kanisani unafundishwa silaha. Nimekuambia mimi kazi yangu ni kufundisha mambo ya ufalme. Wewe kazi yako ni kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika vita hakuna kitu chochote kinapatikana bila kulipia gharama. Hata Yesu alitupata mimi na wewe baada ya kulipa nini?
Gharama.
Gharama. Mtu asikudanganye, Yesu alilipa gharama. Alilipa gharama, alichapwa, alilipa gharama. Gharama ziko za aina nyingi, kukataliwa, kutokukubalika. Hata kama unasikia hukubaliki, lazima ufanye vita mpaka ukubalike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita. Kila mtu aliye hapa, kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea. Kama hautalipa gharama, kuna misingi hautawahi vunja kwenye maisha yako. Unaweza ukawa ndio uko ndani ya Bwana, lakini kuna misingi inaweza ikunyime furaha. Kuna misingi inaweza kukunyima kwenda mbali. Kuna misingi inaweza kukufanya uwe na maisha ya makitae, maisha ambayo yasiyokuwa na muendeleo, maisha ya kuishi kwenye level moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya kuishi kwenye kiwango kimoja. Lazima kupatikane mtu atakayelipa gharama. Kuna familia unaweza ziona ni kama zimefanikiwa, lazima kuna mtu alilipa gharama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipolipa gharama, kama wewe ni kijana, lazima uanze kulipa gharama kwa sababu ya siku za usoni. Kama wewe ni mzazi, lipa gharama kwa ajili ya watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kitapatikana pasipo gharama. Lazima kuwe kuna mtu atasimama atakayesababisha wengine wakafurahi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atasimama akasababisha taifa kufurahi, akasababisha jamii kufurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kama umechaguliwa na Mungu, kuna gharama ya kulipa. Kama hautalipa gharama, kuna misingi hautawahi kuvunja. Kuna misingi haivunjiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua uombezi ni kitu rahisi, tena ni kitu ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu haviwezi kwenda mpaka maneno yako utamke, na unapotamka kuna malaika wamewekwa kwenye maeneo mbalimbali. Ni wewe utakayewapatia kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malaika ambao ni wewe utawapatia kazi. Kwa hivyo wakati unanyamaza, unafanya wale malaika hawana kazi, wameketi. Hawawezi fanya kazi kama hawajaamuriwa, na anayewaamuru wafanye kazi ni wewe kupitia njia ya maombi.
Amen.
Sema, mimi niko na mamlaka.
Mimi niko na mamlaka.
Kwa maneno yangu malaika watafanya kazi.
Kwa maneno yangu Malaika watafanya.
Nikinyamaza basi. Biblia inasema nini? Msiwe kimya wala msimwache akae kimya. Maana unapomwacha akae kimya na unapokuwa kimya, uharibifu unakuja. Kwa hivyo ujue ya kwamba mpendwa, hata kila siku natangazwa tu, njoo uombe, njoo uombe, njoo uombe. Kuomba ni kwa kila mwamini.
Amen.
Hiyo ndio silaha namba 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha nyingine ni maarifa, ambao kama haya unapokea sasa. Wakati unasikia neno la Mungu unapokea maarifa ya Mungu ya kwenda mbali, ya kupigana vita, ya kunyakua ushindi wako. Haleluya.
Amen.
Kwa kila nafasi ulio nayo adui afurahi, na lazima uinue silaha yako juu ya maombi, uinue silaha yako ya ukombozi. Usipoinua, Bwana Yesu asifiwe, hautaleta ukombozi. Sikia. Kwa hivyo ujue kwamba unategemewa. Mwambie mtu wewe ndio unategemewa.
Wewe ndio.
Kuna watu ama kizazi kitaanza kufurahi. Unajua maisha tunayoishi mengine mengi si maisha mazuri, lakini pia hayakuja, yalisababishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalisababishwa. Baba zetu hawakumjua Mungu, walijua miungu na wakafanya matambiko, wakaiabudu ile miungu kabisa, lakini hawakuwa Mungu, walikuwa ni miungu migeni. Lakini leo kwa sababu kuna yale mazindiko yaliwekwa, hayo ndiyo yanayowatesa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua nami kitabu cha Isaya, Isaya 58 mstari ule wa 12. Amen.
Amen.
Aha.
Mstari wa 12.
Okay.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi,
Utainua misingi ya vizazi vingi,
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejesha njia za kukalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye unatarajiwa kuleta matumaini kwenye maisha ya watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ambao umeokoka ni nafasi ambayo Mungu amekupatia, ni neema Mungu amekupatia, si ya kawaida. Naomba msambazie jirani, mimi si mtu wa kawaida.
Mimi si mtu wa kawaida.
Umechaguliwa na Mungu kwa purpose, kusudi.
Kusudi Mungu akutumie wewe ukaweze kuleta ukombozi, watu wako wakajenge mahali hapangejengwa. Haleluya!
Amen.
Watu wakajenge mahali hapangefanya nini?
Hapangejengwa.
Hapangejengwa. Na Biblia inasema utainua misingi ya vizazi vingi.
Amen.
Sikia, leo ni kijana, ni baba, ni mzee, ni mama. Siku moja kuna vizazi vitaitanishwa na wewe.
Amen.
Hawa ni watoto wa mzee fulani. Haleluya!
Amen.
Watoto wa baba fulani. Huu ni uzao. Baba yao alipigana vita, akaleta ukombozi, kizazi chake kikae vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Maombolezo mlango wa 5:7 utaona kizazi kilicholia. Tutarudi hapa, tutarudi hapa. 5:7 nasema nini? Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hichi ni kizazi ambacho wazazi wao hawakupata nafasi wa kuleta ukombozi na uhuru kwenye maisha yao. Ha? Kizazi ambacho kinalaumu baba zao, wanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, walipita. Tuko pamoja?
Amen.
Hawako, walikufa, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tunaishi kwenye mateso ambayo hatukuyasababisha sisi, yalisababishwa na kina baba, yalisababishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanateseka kwa sababu ya mambo yaliyosababishwa. Kuna ndoa leo hazina amani kwa sababu kuna kitu kinafuata ile familia ilisababishwa. Haleluya.
Amen.
Kuna gredi ama kuna umri watu hawapitishi kwa sababu kuna kitu kilipitishwa. Kuna mtu tu akinunua gari hawezi kaa nalo muda mrefu, ni kifo, kwa maana kulipitishwa, wasiwahi kuwa na gari. Haleluya.
Amen.
Baba zao hawako, lakini Biblia inasema na sisi tumeyachukua nini? Maovu yao. Somee hiyo 8.
Baba zetu walitenda, watumwa wanatutawala,
8 8 8. Watumwa wanatutawala.
Hakuna.
Wakati watu wako chini ya utawala, kila kitu kinawaonea. Magonjwa mapya akija yanaanzaga hapo. Eh? Unajua kila magonjwa yanapotokea kuna family haiwezi pita hapo, lazima ya kama wao ndio experiment yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitokezea nini, lazima unasikia akipimwa yeye ndio wa kwanza katika, yani wewe hata ndio unachukuliwa unapelekwa maabara ukafanyia experiment, maana magonjwa yani kuna hiyo spirit inatembea. Aha.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Watumwa wanatutawala. Aha.
Twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu.
Twapata chakula kwa kuhatarisha, yaani maisha yako ni ya kustruggle, na ndiposa nikwambia kwamba Mungu amekuchagua si ukae tu na uenjoy amani ya Yesu, lakini kuna zaidi ya kukaa na kuenjoy. Lazima ukalete ukombozi, lazima uwe tayari kulipa gharama. Kuna vitu havitaweza kama hakuna gharama ya kulipa. Na leo ndo Wakristo wa leo wamekuwa vivu. Njooni maombi hawaji, njooni ibada hawaji, tufungeni. Sasa hiyo ndio anatandika kwelikweli unga kilo 2 peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wako kwa belti, wewe bado unakonja konja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria ukombozi, misingi hiyo utainua hivi hivi? Hiyo misingi yataka mtu ambaye anaelewa, ameokoka kwa neema. Mungu anataka mtumie. Kila taifa lazima kuna mtu anainuliwa, kila jamii kuna Daudi anainuliwa, kila jamii kuna Samueli anainuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asikudanganya, hakuna kulipa gharama. Gharama iko, kuna nafasi ya kulipa gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu wanalia na hivyo mambo wanasema 9, twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hari ya njaa iteketezayo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nini? 13.
Vijana huyachukua mawe ya kusagia,
Endelea. Na watoto hujikwaa chini yake.
na watoto. Amen.
Wazee
Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani.
Yaani watu wamefika wameacha kwenda langoni. Mahali langoni ndio kwenye security, mahali adui anaingilia. Wazee wameacha kwenda langoni. Wewe ndio yule mzee ambaye, wewe ndio yule kijana, wewe ndio yule mama ambao unahitajika uende langoni ukapambane na adui asiingie ndani, lakini kwa sababu wazee wamechoka, watu wamechoka, watu wamepumzika, hakuna kwenda langoni na vijana waende ngomani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo yaliyosababishwa. Lakini tukirudi pale katika Isaya 58, kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta ambaye ni wewe. Haleluya.
Amen.
Sikia Isaya ile 58, sikia, kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 12 unasema nini?
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
utainua misingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi,
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
mwenye kutengeneza, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipoharibika. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pameharibika, mambo hayaendi sawa, ni wewe utatengeneza.
Amen.
Kuna family mambo unayaona yaendi sawa, wacha kufikiria kuna nabii atakuja. Wewe ndiye Bwana amekuchagua, utatengeneza.
Amen.
Mungu hawezi tengeneza mahala asipopata mtu katika jamii hiyo. Na naomba unisambazie jirani, mwambie huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Mregelee tena, mwambie huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vya kufanya. Kama unapata nafasi ya kumtumikia Mungu, ongeza bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu wa leo umekuwa tu rahisi, lakini watu wako kanisani, lakini ndio wana mashambulizi kweli. Wao ndio biashara zao haziendi, na huku ndio wana taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao ndio wana Mungu mkubwa, si ni kweli? Lakini ndio wanalalamika kazi haiendi. Biashara. Kwanza wewe ndio unanungunika hata kuliko watu wa mataifa. Watu wa mataifa wamekwenda kwa miungu yao. Asubuhi anamwaga maji, anatupa mawe, anaasha udi, anapiga uvumba, anapaka wake pale, anamweka, anakaa tu juu ya meza, anakula nyama kilo 2. Kwa nini asivute watu? Haleluya.
Amen.
Jua ya kwamba kuna nafasi ya kupigana.
Amen.
Biblia inasema watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, mahali hapakuwa na kitu.
Palipokuwa ukiwa. Amen. Amen.
Siku moja kuna jamaa mmoja aliitwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Aliambiwa na mwenzake, twende ukamuone Yesu. Yuko wapi? Akasema huko kunaweza kutokea kitu kizuri kweli. Mpaka Yesu alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia, Mwisraeli kweli kweli. Akasema, Bwana umepataje kunijua? Akasema, kabla hujaitwa chini ya mti nilikuona. Kweli nimeamini kuna kitu kizuri chaweza kutokea. Ukiwa ndani ya Yesu kuna kitu kizuri chaweza kutokea.
Ukiwa ndani ya Yesu kuna kitu kizuri chaweza tokea. Haleluya!
Amen.
Yesu kuna kitu kizuri chaweza fanya nini? Chaweza tokea.
Tokea.
Haleluya!
Amen.
Mungu amekuita kwa sababu, Mungu amekuokoa kwa sababu. Kuna watu kama sisi tulitamani tungeokoka tukiwa wadogo, mpaka tutasema hii utamu yote ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Katika kila umri ambao Mungu amekuokoa, basi kuna baraka zake, kuna matunda yake.
Amen. Amen.
Alafu inasema ya kwamba, sikiza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Hiyo ni moja.
Amen. Amen.
Pili, utainua misingi ya vizazi vingi. Vizazi, kuna vizazi. Vizazi ni watoto wangu, watoto wa watoto wangu. Maana kumbuka, kuna mambo ambayo unapitia hayakusababishwa na wazazi wako, yalisababishwa na wazazi wa wazazi wako.
Amen.
Sasa wewe ni kijukuu kinakula matunda haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa watu wasema baba zetu hawako na sisi tumeyapokea nini? Maovu yao. Tumefungwa, tunakula chakula kwa kustruggle, maisha yaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mtu ambaye yuko ndani ya hii nyumba, Bwana anamwambia utainua vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo bomoka.
Bomoka.
Sema, mimi nitatengeneza mahali pamebomoka.
Mimi nitatengeneza mahali.
Yaani utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Amen.
Wewe Mungu amekupatia kila silaha zote za kutengeneza. Haijalishi kwenu hakukuwa na mtu aliyepata digirii, haijalishi kwenu hakukuwa na mtu aliyekwenda mbali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa Mungu, Mungu anakupa hiyo nafasi, unaweza ukatengeneza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaitwa aliyetengeneza na mwenye kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia za kukalia. Kwa hivyo upate kujua kwamba una kazi. Kaenda kwa haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati misingi inaweza tesa mtu. Utainua misingi ya vizazi vingi, maana misingi ndiyo inatesa maisha ya watu. Kama ule msingi katika kitabu kile cha Zaburi 11 nasema 3 ya kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni kuonesha uko na suluhisho. Sijui kama unajua wewe ni lango la familia, la jamii. Lango, wewe ndio umebeba baraka za hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria hao watu ile misingi wataishinda vipi? Wewe ndio unahitaji uombee. Kama mama yuko unamuombea, baba yuko unamuombea, ndugu zako unawaombea, watoto wako unawaombea, familia yako. Misingi ni mibaya, misingi ni hatari, inaweza ikawafukuza familia nzima. Wanakaa mahali hawakai pale, boma zimebaki empty, mpaka watu wasema huu mji huwa haukagi na watu, na sio watu walikufa wako, lakini walifukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja uone, fungua nami kitabu cha Waamuzi 6, tunaanza 1.
Amen.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Walipofanya maovu, Mungu akawaacha. Wakati wowote, jamii yoyote ambao wa baba zetu wameshiriki kuleta waganga kwenye mashamba yetu, kwenye nyumba zetu, hizo ni ibada za kishetani zimefanywa. Mungu anaondoka katika jamii, anawaacha katika mikono ya Wamidiani. Wamidiani ni umaskini.
Wamidiani ni magonjwa, Wamidiani ni ufukara, Wamidiani hakuna furaha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati unasikia Mungu amewacha katika mikono ya Midiani, amewaachia mateso, mateso familia. Maana walifanya nini? Soma hiyo moja, sikia.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Endelea 2.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Naweza kwenda haraka haraka kidogo 2.
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea, na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
3. Hebu sikia hiyo 2 vile nasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Umeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 2 inasema mkono wa nini?
Amen.
Wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli.
Amen.
Israeli ni watu gani? Ni taifa la Mungu alilolichagua, lakini ni taifa Mungu akaliruhusu likatekwa na mikono ya Midiani. Midiani ni watu ambao hawamwabudu Mungu. Inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Amen.
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajitafuta sasa protection yako kwa sababu taifa ambalo Mungu amelichagua tayari kuna maasi, na hili taifa limepata hayo maasi, maana kuna mzee ameweka madhabahu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. 3.
Amen. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Midiani wakaenda,
Wakakwea, na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
4. Amen.
Endelea.
Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha.
Yaani unasikia wakapanga marango, wakaharibu uchumi wao, wakaharibu riziki. Biblia inasema wala hapakuwa na riziki za awayo zozote, si ndio?
Amen. Amen.
Inasema wala hawakuwa katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Wala Amen.
5 sasa.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote, Bwana Yesu asifiwe, kama hautalipa gharama, gharama ni wakati wa kujua lazima mahali hapa tunatoka, na Mungu amekupa hiyo mamlaka, na Mungu amekupatia huo uwezo.
Amen.
Unakuta kwamba kama hakuna riziki ziwazo zozote, ni kwamba mtu ameokoka, anafanya biashara, lakini anaishi maisha ya struggle na ameokoka. Hata unajiuliza ni dhambi gani nimefanya mimi? Ni dhambi gani nimefanya? Hakuna dhambi umefanya, maana kuna madhabahu. Na ndiposa nikwambia hauwezi vunja madhabahu mpaka uwe na uwezo wa kuinua madhabahu yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni madhabahu inaweza vunja madhabahu. Si mtu anakwambia tunakuvunjia madhabahu, nakuvunjia madhabahu ni wewe mwenyewe utadili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utafika useme hii hali imetuchokesha, hakuna riziki ziwazo zozote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafika nyumba ukitaka kujua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafika kwenye nyumba ya mtu huoni kuku, eh? Huoni mbuzi, huoni mnyama, kila unaona ni paka ndio zimejaa kwa hiyo boma. Haleluya.
Amen.
Na mbwa zimekonda, yaani mbwa hata inakuona mpaka hizi ya humu, unasikia tu sauti, yaani wewe tu. Haleluya.
Amen.
Yaani maisha imeharibika, hakuna sura, hakuna furaha, hakuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema wewe utainua vizazi vingi.
Haleluya.
Amen.
Utaitwa mwenye kutengeneza paliposahaulika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaitwa mwenye kufanya nini? Kupajenga ama kutengeneza palipowachwa, palipokuwa ukiwa, mahali hapakuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakutegemea wewe, hiyo boma inakutegemea wewe, hiyo familia inakutegemea wewe, hiyo jamii inakutegemea wewe, hiyo kazi inakutegemea wewe.
Amen.
Wewe ndio utasababisha zile ndoa zianze kukaa salama.
Amen.
Eh? Si mapenzi ya Mungu watu wanaoana baada ya muda wanaachana. Watu tunafunga harusi kubwa, tunakula mchele, tuna imani na hiyo harusi, wanaenda wanaketi hata mwaka hakuna, unasikia wameachana tena, wametengana mbali, mwingine yuko ACB, mwingine sijui yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo si kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni madhabahu, na madhabahu kama hayo Mungu ametupatia, anasema ya kwamba lazima tuwe tayari kulipa gharama. Haleluya!
Amen.
Tusipolipa gharama kuna hatari, kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Huu si wakati wa Kristo kulala. Haleluya!
Amen.
Kuna vitu hauwezi badilisha mpaka ukubali kulipa gharama, hata kama ni saa 7 usiku unaamka kuomba 1 hour, unasema Bwana, hii hali mpaka lini? Nimechoka nayo. Wakati utatai ndio Bwana atabadilisha.
Amen.
Usipoidai kuna malaika hawata intervene. Haleluya!
Amen.
Wewe kazi yako ukishaomba, Mungu anatuma malaika. Nendeni mufungulie hiyo, amelia sana. Ha? Kuna baraka zingine zinaweza kuwa ni zako ambazo ungestahili uzipate kwa muda mrefu, lakini hujazipata. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukujua wakati na hukujijua wewe ni nani katika ufalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aseme sasa nina nguvu. Mungu haja, yani hata Daudi unasikia asubuhi vile tumejifundisha. Daudi hata kama kila kitu kimechukuliwa, si tuliona asubuhi, akalia mpaka akakosa nguvu za kulia, lakini mwisho anauliza Mungu ni wafuate. Mungu anamwambiaje? Wafuate, maana utaokoa.
Amen.
Si mahali pa kukaa tu pale, kwa sababu kila kitu kimeharibika. Mungu anakwambia inuka, twende kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu ni wewe utabadilisha. Aha, twende haraka kabisa pale chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 6 unasema Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Unasikia?
Amen.
Sasa hapa ndo wameamka, hapo wameamka. Walipomlilia Bwana, Mungu anafanya nini? Soma mstari unaofuata.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii.
Unasikia? Kama hawangemlilia Bwana hakuna kitu ingechange.
Amen.
Kisha walipomlilia Bwana, Bwana akatuma nabii. Lazima uponyaji, lazima kuwe na nabii atakayekuambia direction utakayochukua ulete ukombozi juu ya familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuwe na nabii, na ndiposa Bishop Msangi niko hapa, nimetumwa na Bwana. Ukiniamini na ukinisikia, maisha yako itabadilika, familia yako itabadilika, nyumba yako itabadilika, watoto wako watabadilika, kazi yako itabadilika, baraka zitakuja juu yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu lazima atume nabii.
Amen.
Mungu hawezi fanya kazi akaja mwenyewe mpaka atumie watu.
Amen.
Na mimi nikiambiwa na kuambia na wewe kuna la kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii anakuambia lipa gharama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akatuma nabii, endelea.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa.
Endelea.
Nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu.
Tusome 11.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Huyu jamaa, Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Gideoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto wa nani? Wa Yoashi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matatizo ya Gideoni yamesababishwa na baba yake aliyeleta miungu migeni.
Amen.
Na huyu baba alipoleta miungu migeni, riziki zikaondoka, baraka zikaondoka, watu wakaanza kung'ang'ana, watu wanalima mashamba yao, Wamidiani wanakuja wanachukua yale mashamba, watu wanakuja wanachukua baraka zao, maisha yao yanachukuliwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana akaja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika alipokuja alifanya nini? Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Malaika wa Bwana
Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mambo haya ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuokoa kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enda na uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Unaona, Mungu anamwambia Gideoni, nenda. Leo wewe ndio Gideoni kwenye familia, wewe ikawa ni mdogo sana, hata unajiuliza sasa, haya mambo makubwa mimi nawezaje? Ulikuwa wa kwanza. Gideoni, hata malaika anamtokeza anamwambia, "Hey, hiyo story ni kama imekuwa ni hadithi. Haya ndio matendo tuliyosikia baba zetu wakituambia ati Mungu alifungua bahari ya Shamu. Eh? Leo sisi tuko hapa chini." Mungu akamwambia hapana. Walipolia, Mungu amenituma nabii, malaika amekuja, fanya vile nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima kupatikane mtu wa kulipa gharama.
Amen.
Ambia neighbor, lazima ulipe gharama.
Lazima ulipe gharama.
Hakuna vitu tu virahisi. Nani alikwambia kuokoka ni kukaa? Eh? Hata kama tulikuimbia kwa crusade, kwa Yesu mteremko. Ile ilikuwa tunakuita ni kama tunatupa mahindi ukule tukufunike. Sasa umeingia kwa Yesu ni vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko vita lazima upigane, iko vita lazima utalipa, iko gharama, lazima kuna gharama. Gharama ya kwanza maombi. Haleluya.
Amen.
Gharama ya pili kumpenda Mungu. Gharama ya tatu kuwa serious na Mungu. Gharama ya nne wakati anakuhitaji unapatikana. Hizo ndio gharama. Halo, sio Mungu wakati anakuhitaji upatikani.
Halo.
Eh? Sasa zote we ni absent, absent, absent. Tukianza kuandika daftari tuliweke pale, alafu Salome anakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Melody present. Haleluya. Basi zako zitakuwa ex, kuna watu ambao ex zao zitakuwa nyingi sana. Na natafikiria hata ya vikundi ya ni yanakaa hivi mpaka unatishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema mtu anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Ajikane, Atakayependa baba kuliko mimi, atakayependa watoto kuliko mimi, atakayependa kazi kuliko mimi, huyo hanifai. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Gideoni wamelia, huenda ikawa kuna kilio umelia, Mungu amesikia, akatia neno ndani ya Bishop Msangi, nenda ukawaambie wakilipa gharama nitashuka juu yao, wakilipa gharama nitawapigania, wakilipa gharama nitasimama na wao.
Amen.
Kinachohitajika ni gharama.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Sikia mstari ule wa 15.
Amen. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, endelea.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Bwana akamwambia, hakika, ehe, Sikia, Mungu alikuwa anatafuta mtu. Hata leo Mungu anatafuta mtu. Pengine unasema mimi ni mdogo sana. Mungu anatafuta mtu. Mungu hawezi okoa familia kama hakuna mtu kwa hiyo familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi okoa jamii mpaka apate jamani, mpaka apate nani?
Apate mtu.
Mbona mnaniangalia hamunijibu? Mpaka apate nani?
Apate mtu.
Mtu. Na naomba msambazie jirani, huyo mtu si mwingine ni wewe.
Huyo mtu si mwingine ni wewe.
Good. Mwelezee.
Ni wewe.
Eh? Huyo mtu si mwingine ni wewe. Sijui kama unatafuta mwingine ni nani, unaangalia nyuma. Hebu angalia nyuma kama yuko. Yuko. Ni wewe. Gideoni anasema sasa mimi jamani, sisi ndio kabila dogo katika Manase, sisi ndio maskini, sisi ndio nyumba yetu ni ya nyasi. Sisi, Mungu haangalii viwango vyako, Mungu anaangalia moyo wako na anaangalia uwezo wako. Haleluya.
Amen.
Una uwezo kidogo. Sikia vile amemwambia ni ngapi? Ni 18.
16.
Ni 16. Ehe.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani.
16, 15.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Endelea.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana. Kuna mtu anaona yeye ndio maskini, kuna mtu anaona yeye yuko chini, lakini nataka nikuambie Bwana yuko pamoja na wewe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu amechagua vitu vinyonge, vitu vidhaifu, kuaibisha vitu vyenye nguvu.
Amen.
Wacha kusema mimi ni mtoto tu. Unaweza washa moto.
Amen.
Unaweza leta mapinduzi ndani ya familia. Unaweza leta mabadiliko. Wacha kusema mimi siwezi. Unaweza, maana Mungu anamwambia hakika.
16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Hakika nitakuwa pamoja nawe, Na Mungu endelea. Endelea.
Naye akamwambia, Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako.
Endelea, endelea, chap chap. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu achia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuanzie 23 kwa ajili ya wakati wetu.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Ndipo
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamjengea Mungu madhabahu. Gideoni akajenga madhabahu. Hiyo ni yeye amejenga. Kuna ile Mungu anataka kumuongoza. Kuna wakati Mungu anaongea, unasikia nitajenga madhabahu. Nilikwambia kuna madhabahu huwezi vunja, madhabahu huvunjwa na madhabahu. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 21. Ikawa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Itwae ng'ombe ya baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Hiyo madhabahu ambayo ndio imekuwa ikiwatesa, hiyo madhabahu ndio imeleta ufukara, hiyo madhabahu ndio Imefanya mkapigwa, hiyo madhabahu ndio imefanya mkaonewa. Chukua sasa ukaangushe madhabahu ya baba yako. Angushe madhabahu ya jirani, ya nani? Ya baba yake. Baba zetu hawako na sisi tumeyabeba maovu yao. Sasa haya ndio madhabahu ambayo ukaangusha. Haleluya. 26 ama ulikuwa ngapi?
25 sijamaliza.
Aha. Hebu soma hiyo 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukayangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Ngome hii.
Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Ndipo Gideoni
Akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtokea na mwambie ni mupone, lazima ulipe gharama, angusha madhabahu ya baba yako na Ashera yake ukaiondoe na uchukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, madhabahu haiangushwi na maombi ya kwenda kwa nabii kukuombea. Madhabahu inaangushwa na ufahamu wa kusikia neno la Mungu.
Amen.
Kuna watu wanafikiria ataenda kwa nabii apewe chupa za maji ataangusha madhabahu. Uongo. Madhabahu mpaka uwe na ufahamu ni nini unadili nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnasikia neno, kila mtu anastahili kwenda kwenye boma lao, anaangalia maisha ya kwetu ni vipi. Unakuta kuna boma zingine watu ni walevi, walevi, mama mlevi, watoto wote walevi. Wewe ndio umebahatika umeokoka peke yako, na hata uokovu wako wana udharau. Usife moyo, kwa sababu umeokoka, wewe ndio utakuwa taa ya familia. Haleluya.
Amen.
Mwambie mtu wewe ni taa ya familia.
Wewe ni taa.
Usije ukaudharau wokovu wako, eh? Wote. Nakumbuka nyumba moja kule Mombasa, baba alikuwa mlevi, mama alikuwa mlevi, watoto walevi, wavutaji bangi wote. Hakuna mwingine atakayeongoza mwenzake, wote ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wafikiria walimalizia vipi? Jina la Bwana libarikiwe. Hawajamalizia vizuri. Wewe ni taa katika familia.
Amen.
Wewe ni mwangaza. Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu na uangazie ulimwengu wote. Siku moja watamwona Yesu wako. Wakati unakaa unapata akili, unapata ufahamu, unapata neno la Bwana, unapata mafundisho, unajua kupigana vita vya kiroho, unajua wapi unastahili kukamata, unajua masaa gani watu wanastahili kuamka na kukabiliana na madhabahu. Haleluya! Yako masaa ya kuomba. Kama kuna ngome unataka kuangusha, yako masaa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuacha usingizi 1 hour, natoka kama uko sitting room, bedroom, unaenda sitting, napiga magoti 1 hour. Ukianza tu kuomba kuomba kuomba, utaanza kuona Mungu anakuletea ideas nyingi, Mungu anakuletea maufunuo, Mungu anakuletea ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaona boma inavunjika, wewe ndio unalala, unataka kuamka saa 3 asubuhi. Tena ulala jana saa 12:30 mpaka kesho saa 3 asubuhi. Na huku usiku hata hukulala vizuri, kwa sababu ukiona mtu amelala hiyo saa 3 asubuhi, jua usiku hakulala vizuri, amelala akifukuzwa na mbuzi mpaka asubuhi. Uko hivi tu mpaka asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mengine anakuwa hatari. Halo. Unakuta mashetani wanakuchukua mpaka wanakupeleka kwa kamti ambapo ni kafifu sasa, ndo anakuweka pale, unakashikilia. Hey, Mungu wangu.
Mungu wangu anakuambia nikurushe hapa, nikurushe, nikurushe. Unashtuka uko kitandani. Nileteni maji nikunywe. Ni nini? Wewe ndio unajua ile uliona. Haleluya. Lakini simama, jua muda wa maombi.
Amen.
Jua muda wa maombi. Hapa akasema sitakwenda mchana, watu watayaona nikiangusha madhabahu ya baba, nitaenda usiku. Usiku wa manane ndio wakati wa kudai, usiku wa manane ndio wakati Paulo na Sila usiku wa manane waliomba, misingi ikatikisika gereza, misingi ya visasi, misingi. Kuna misingi haitingishi mchana, inatingishwa usiku. Hata walioitengeneza waliitengeneza usiku, hawakuitengeneza mchana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee mmoja alikuja na waganga wake kutoka Mombasa, amewaleta kule nyumbani, akawaambia wangojee saa 6, saa 6, saa 7 usiku, watu wamelala. Ndio sasa mzee na mke wake na watoto wake 7 wote wamevuliwa nguo. Sasa kuna maji wanaogeshwa, anachukua maji na kuna inaitwa upawa, kipawa, nachotwa hivi, alafu namwagiwa maji yametiwa tia majani mengi hivyo, asikia kama umesafishwa. Na pia pita mama kuja, anawekwa. Watoto wa kiume wakisema ushetani. Haleluya, ati mnafimbika. Haleluya. Njoo kwa Yesu mahali kuna heshima. Mungu hawezi kukuaibisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata walipotengezwa hivyo ndio mambo yaliharibika. Ndio vijana waliachana na wake, wengine wakaanza kuoa wake tatu tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna madhabahu ya shetani inaweza leta furaha katika boma. Madhabahu ya Mungu. Gideoni akamjengea, akaambiwa nenda ukaangushe hiyo madhabahu alionayo baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba jioni ya leo, kumbuka, mchana wa leo, kumbuka kwamba kuna vitu haviwezi vikaondoka. Haleluya. Kuna uharibifu unaouona katika maisha yako. Watu ni kwa sababu haukujileta wenyewe, ulisababishwa na watu. Lazima kupatikane mtu aliye tayari kulipa gharama. Unanielewa na Mungu? Kama unanielewa fanya mkono hivi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Lazima kupatikane mtu wa kulipa gharama. Kusipopatikana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kulipa gharama. Kuna siku moja mfalme mmoja, ukimwangalia katika kitabu cha Samueli utamuona Samueli wa pili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kane Samueli wa pili utamuona huyu mfalme alikuwa anaitwa Daudi. Daudi akakosea sana, ile 24. Daudi akakosea sana, akafanya makosa ya kuhesabu watu ambao Mungu hakutaka wahesabiwe. Mungu akamwambia Daudi, kwa sababu umetaka kuona kama una jeshi kubwa linaweza likakuletea ukombozi, bila mimi hakuna ukombozi katika hilo jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu umefanya hivi, nataka nikuambie Daudi, kile utapata. Na kukatokezea ugonjwa inaitwa tauni, kawapiga sana. Daudi akalia. Daudi akaambiwa, ili unyamazishe tauni lazima ukajenge madhabahu. Hebu angalia hiyo 24, hiyo Samueli wa pili 24:18. Tuanzie 18 pale.
Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 18. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. 21. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake.
Soma 23 basi.
Amen. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako Kwa thamani yake.
kwa thamani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikia, hao watu walikuwa wamepigwa sana, watu walikuwa wamekufa siku hiyo wengi. Sasa Biblia inasema Daudi akamlilia Mungu. Alipomlilia Mungu, kukatumwa nabii anaitwa Gadi. Nabii akamwambia, nenda kwa kiwanja cha Arauna ukaweza kufanya nini? Ukamjengee Bwana madhabahu. Alipofika kwa Arauna, maana Daudi alikuwa ni mfalme. Arauna alipomwona akamwambia mfalme, sema haja yako. Akamwambia, nimekuja nataka kiwanja, nataka kumjengea Bwana. Akamwambia, kiwanja hichi chukua bure, hata kuna mbuzi, kuna ng'ombe ziko hapa, chukua idadi ile unataka. Akamwambia hapana. Ndiposa ukiangalia mstari wa 24, sikia vile unasema 24.
Amen. Lakini mfalme akamwambia Arauna,
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo,
la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia.
Wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketeza nisizogharamika.
Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha Kapuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
Endelea hiyo.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akafanya nini? Akamfadhili,
Aliridhia Na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
aliridhia nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari. Lazima ujue hakuna mtu mwingine Mungu anaongea na yeye, ni wewe ndiyo yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
utainua misingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi,
naye utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka,
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo bomoka.
bomoka, Na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Lazima Mungu apate mtu ambaye atamtumia.
Amen.
Nataka usimama kwa miguu yako.